Katika maisha yetu ningependa kueleza njia muhimu za uwekezaji, njia tano za uwekezaji. Ukifanikiwa kuwekeza katika vitu hivi vitano, uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja kwa mtiririko wa Rex ni kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza kiroho. Unapowekeza kiroho, mahusiano yako na Mungu yakoje? Ndio uwezekaji namba moja unapotakiwa uwekeze. Je, hapo ulipo upo salama kiasi gani kiroho? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unajivunia kuwa Mwadventista Msabato? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukawaza ukasema kwamba kanisa hili limekuwa la michango, shughuli zimekuwa nyingi, michango ni mingi, kila kitu ni kuchanga, kila kitu ni kutoa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mhubiri mmoja alisema tunakata mizizi ya laana ni ya kishetani kwa njia ya kutoa. Amina. Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Fikiria kisa cha Ibrahim na Isaka. Uwekezaji namba mbili ni akili yako. Akili yako inawaza nini? Akili yako inaishibisha nini? Akili yako unaipa nini? Unaona nini? Uwekezaji namba tatu ni afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wako unaupa nini? Afya yako unaihudumiaje katika kula na kunywa? Unapopata hitilafu ya kiafya unajitibu namna gani? Huo ni uwekezaji namba tatu. Namba nne, mahusiano yako na jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepewa dakika 15, lakini somo hili ni refu kidogo. Naweza kulifupisha, nitajitahidi kadri iwezekano. Hatujalianza vizuri bado, tunapita tu kwenye mdondoo bado. Afya yako unailinda kiasi gani? Mahusiano yako na ndugu zako na jamii inayokuzunguka yako imara kiasi gani? Je, unapendana kwa dhati na huyo unayedhani anakupenda? Anakujali kama unavyojisi kujijali mwenyewe? Je, anakuwakilisha vyema hata akiwa nje na wewe, mbali na wewe? Hayo ni mahusiano yanapaswa kuwekezwa. Jambo la tano la mwisho, kipato halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipato chako cha halali pia ni sehemu ya uwekezaji utakaofanye wewe kwa akili yako, baada ya kuwa na Mungu kiroho, uko kiakili vizuri, afya yako iko vizuri, mahusiano yako na jamii inayokuzunguka vizuri, wekeza sasa kwenye kipato. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linasema somo la Sabato maalum uchangiaji wa huduma ya afya na kiasi netu, tarehe 23 Machi. Kichwa cha somo: katika nyayo za tabibu mkuu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nyayo za tabibu mkuu Yesu Kristo. Fungu hili linasema kwamba linatoka kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 7 na wa 8. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. 8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Bwana asifiwe sana.